Hakuna mtu mkamilifu. Hakuna ndoa ambayo haina misukosuko. So na akiona namzingua sana, achukue wa pili.
Achukua pili. Huo ndio ushauri wako mkubwa kwa mdogo wako.
Wewe ukizingua sasa hivi wanaume ndio tunaringa, ukituzingua tunachukua jiko lingine.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG au vipi ukipenda niita Dogo Eldo bwana, utakuwa haujakosea. Na hapa tupo maeneo ya Ottawa ambapo leo ndo siku ya mke wa Siaga GG au Balenciaga, moja kati ya wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu ambao wanafanya vizuri kiupande wa muziki. Na leo ndo ilikuwa siku ya kutoka na mke wake nje bwana, au vipi? Na nikaona sio vibaya nitembelee maeneo haya hapa. Nikaja kukutana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kwa hapa nyumbani kwetu, na hapa namzungumzia Bobo GM au vipi? Nikaona sio vibaya niishi naye ndani ya dakika chache. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Inakuaje kaka?
Fresh.
Mishe vipi kaka?
Ugwadu yani.
Bwana. Harakati zingine asemaje lakini?
Zimekaa mahali pake.
Kama lipake.
Yeah.
Anaitwa Bobu kama Bobu.
Bob GM Pure That.
Au sio? Ya kwanza siku ya leo imeanzaje ndugu yangu?
Siku imenyoka, siku imekaa kabisa kwenye nafasi yake. Yeah.
Ya na kuona umepoa fulani hivi umechili. Kwanza unajisikiaje kukaa maeneo kama nayo?
Yeah, unajua hapa tumekuja kwenye sherehe na lazima tutulie kwa sababu kuna utaratibu na kuna maswala, kuna wengine wanafanya vitu vingine.
Ya na tunaona Bobu yuko peke yake bwana, hatujamuona wa ubavu wake. Labda ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka wa ubavu akabaki bwana?
Ya jana alikuwa sehemu nyingine, sasa akaniambia tu huko mimi utanisamea sitoenda kwa sababu ninahisi nimechoka na ni mbali huko tena kwenda na mtoto. Kwa hiyo nikamwambia kama umeona hivyo mama mtu haina noma kabisa.
Ya na tuzungumzie upande wa kazi ndugu yangu bwana. Mpaka sasa hivi kazi zinaendaje?
Kazi kama unavyoziona ziko poa na tunamshukuru Mungu tunapiga hatua. Ndio.
Kama hivi. Ya tuzungumzie project ambayo sasa hivi ipo mezani kwa Bobu. Ni project gani ambayo sasa hivi Bobu ameandaa?
Ya unajua nikitaka kuwataarifu mitandao yangu itaongea. Itaongea nini tutafanya, nini inakuja, na nini itaendelea. So watu wa attention na mitandao yangu tu. Kama unijui ndo mara yako ya kwanza kuniona, mimi naitwa Bob GM. Ukitafuta kwenye mitandao yote ya kijamii utanipata, digital platform utalipata hilo hilo jina, utakuta na kazi zangu zote ziko hapo na maisha yangu utayajua hapo hapo kwenye hilo jina. So niseme tu hujachelewa kunijua, fanya kitu kama hiko.
Au sio? Ya na nice wanakujua bwana, mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu ambao sasa hivi wameanza kujitegemea ni Bob GM bwana, hawawezi kosa kumjua.
Nimeongea, kuna watu ni mara ya kwanza wananiona. Sawa, sio kila mtu ambaye ananiona. Unajua kuna watu ambao wanajua Benety hawanijui mimi. So itakuwa ni first, atajiuliza huyu ni nani. Ndio maana nikatumia hiyo lugha. Itakuwa kama ni mara yake ya kwanza kuniona, mimi naitwa Bob GM. Akitafuta hilo jina kwenye mitandao ya kijamii na kwenye digital platform atakuta kazi zangu na maisha yangu atajua huko huko.
Ndio. Nakubali sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ya na tuzungumzie issue ya Nandy Festival bwana, au vipi? Mmoja kati ya wasanii ambao tuliona wameambatana na Mbuzi la Mambuzi Nyagomani kwenda mjini Kigoma kufanya show ile pale ni Bob GM. Tulimuona kwenye klipu baadhi, tunamuona GM alikuwepo kwenye msafara vipi? Tuzungumzie na hatukumuona Bob ana akiperform, labda ni vitu gani ambavyo vilipelekea Bob asiperform?
Ya, ambacho kilituzuia ni muda. Muda ulikuwa ni mdogo. Lakini muda basi mngetuona tunafanya hivyo ambavyo mlikuwa mnategemea. Yes.
Yeah. Ya labda kwa chance yoyote ile wa muda ambao uliona kuna collab yoyote ile ambayo Bobu aliwahi kuifanya kikundi zaidi na muda ule ambao alipangia Nyago akasema kuwa kwa muda mchache ambao tulipangia naweza nikaperform hii moja afu nyingine tukaperform sio yote kama kundi ambayo kipindi Bobu ipo kwenye Kirui, nafasi hiyo ipatikana au vipi?
Hilo ndo ilikuwa swala ambalo tulikuwa tunalifanya. Sema tu muda ukuruhusu. Ndio.
Nakubali sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Vipi lakini kwanza show yenyewe ulionaga ilipitaga aje ndugu yangu?
Ilienda vizuri na kuna mengi ambayo tulijifunza kule. Kwa hiyo tuseme tu tumemshukuru Mungu, tulimaliza, tulilianza na tukalimaliza salama.
Au sio? Nakubali sana. Ya, tuzungumzie sherehe bwana ndugu yangu.
Okay.
Kwanza umeonaje sherehe ya mdogo wako Balenciaga?
Siaga amejaza watu bwana. Amejaza watu Siaga. Unajua Siaga ni star, kwa hiyo lazima mastaa wajae kama hivi. So ni msanii ambaye ana jina hapa na ni star, hawezi kukosa watu, ni naamini hilo. So ndio hivyo.
Nahisi umewasili hapo vipi na ushaangazia, ushapiga macho mbele nyuma. Labda unaona ni utofauti gani ambao upo kwenye sherehe hapa ya Siaga tofauti na sherehe zingine ambazo ushawahi kwenda?
Ya ni mipangilio namna gani namna ambayo wamepangilia hii sherehe. So nimefurahi na sikuwa nategemea kama atapangilia hivi, lakini nimefurahi kwa sababu amepangilia vizuri. Ya.
Nakubali sana kaka. Na nahisi Bobu ni mtu ambaye amemtangulia bwana, amemtangulia Siaga kwenye ndoa. Labda una lolote ile ambalo unaweza kumshauri mdogo wako kwa miezi hapa michache ambayo umemtangulia mdogo wako kwenye ndoa.
Ya, unajua ndoa hazifanani. Nitamwambia tu apambane na lolote lile ambalo litajitokeza mbele ya macho yake. Hakuna mtu mkamilifu. Hakuna ndoa ambayo haina misukosuko. So na akiona anamzingua sana, achukue wa pili.
Achukua pili. Huo ndio ushauri wako mkubwa kwa mdogo wako.
Wewe ukizingua sasa hivi wanaume ndio tunaringa, ukituzingua tunachukua jiko lingine. Sisi tumeruhusiwa, tuna mamlaka kufanya hivyo.
Yeah.
So tusipokuelewa tunachukua mtu mwingine. Ndio.
Yaani mwanamke akizingua au wife akizingua unamwongezea nyumba ya pili bwana.
Tunamuongezea mtu mwingine, tunampandisha cheo. Ndio.
Ya, labda una lolote ile ambalo unaweza kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanafuatilia muda huu na wale ambao wanapenda muziki wa Bob GM.
Wale wapenzi wa muziki wa Kibembe, hii ni TV yetu. Hii hapa inaitwa Benety Media. Ni media ambayo inaongelea mazingira tu hapa kwetu ambako tunaishi sisi. Utaniona mimi, utaona na wengine hapo. Ukishuka tu hapo chini ya clip yangu utakuta wengine wako hapo. Wote utawakuta hapa. So kitu cha kufanya ni kama huja subscribe, fanya tu jitihada usubscribe, kwa sababu vipindi visio vinakupita. Kwa sababu chochote kinachoendelea hapa kwetu utakikuta hapa hapa. So kitu cha kufanya ni kuwa support TV yetu, ni support na mimi pia, ili tuzidi kuendelea mbele. Yes.
Au sio? Nakubali sana kaka.
Asante sana kaka.
Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online. Kama kawa ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, utakuwa hujakosea. Na tupo maeneo ya kwao Balenciaga bwana. Leo ndio ile siku ambayo mke wake pamoja na Siaga mwenyewe walikuwa wanatoka nje bwana, au vipi? Na nilikuwa na Bobu, tulipiga mastori mengi tu kuhusiana na hili swala hapa vipi. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama una sub, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na director Boni na sina mengi ya ziada. Bye bye.